Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka wa fedha uliopita tulibajetia kununua gari. Kama mnakumbuka, tuliweka kununua gari ya kutembelea kwa maana ya wataalamu kukagua miradi. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alituletea gari idara ya elimu sekondari na alituletea gari TASAF, lakini pia tulipata gari mbili kutoka kwa ile taasisi ambao ile timu ya Wakikimali ilitupatia. Kwa mimi na wataalamu wenzangu tulikushirikisha, tukaona sio busara kuendelea kujimilikisha magari ambayo ya kutembelea wakati tuna mambo mengine ya kufanya ili tuweze kuifungua Mwanga.
Mwanga oye! Mwanga safi!
Mheshimiwa Mwenyekiti, mbele yako ni gari yetu kubwa ambayo tumeinunua kwa mapato yetu ya ndani. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, gari hii hatujakopa. Tayari tumelipa milioni 177 cash, hatudaiwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, gari hii tumeinunua ikiwa na 0 kilomita kutoka GF Truck, na katika kuhakikisha tunakwenda kujiimarisha kwenye mapato yetu ambayo sisi kwa mkoa wa Kilimanjaro ndo tunazalisha mchanga kwa wingi. Kwa maana ujenzi asilimia kubwa wa mkoa huu unategemea sisi Mwanga. Kwa tukaona tutumie fursa, badala ya kuuza mchanga tukiwa hapa, tuchukue tenda kwenye halmashauri zingine tuweze kusupply michanga kwao. Kwa gari hii tumenunua hususan kutusaidia kwenye miradi yetu ya ndani, lakini pili kufanya biashara ili tuweze kuingiza mapato kwenye halmashauri yetu.
Sisi kama baraza la madiwani kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora zenye ufanisi mkubwa kwa wananchi. Na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mwanga nilipoingia madarakani nilisema kwamba kipaumbele changu cha kwanza ni mapato, kipaumbele changu cha pili ni mapato, na kipaumbele changu cha tatu ni mapato. Kwamba ukishakuwa na mapato unaweza kutoa huduma bora. Fedha ndio inanunua dawa, fedha ndio inalipa watumishi, fedha ndio inajenga miradi, inajenga shule, inajenga nini. Kwa hiyo ukishakuwa na mapato basi mambo yote yatakuwa sawa. Kwa hiyo kikubwa tumeanza ubunifu, tulianzisha kiwanda cha matofali. Kwa hiyo miradi yetu yote ya halmashauri inajengwa na matofali ambayo tunazalisha kwanza kwa quality kubwa, lakini kuhakikisha inapatikana matofali kwa wakati.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefanya majadiliano na hii kampuni ya GF. Kwa maana hili gari ni kubwa, kwa ile mkakati wa kufanya biashara tunahitaji kuwa na kifaa kingine kwa maana ya excavator. GF wako tayari kutukopesha, tutalipa kwa awamu ya kwanza, lakini tutalipa ndani ya miezi 8. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaleta andiko mezani kwako kama ambavyo tumejadiliana ili kamati ya fedha wabariki tununue na mtambo mwingine ili mambo yaende vizuri.